N'agenda n'angulira shaver, muziraba, muziraba, ne perfume. Nagamba mba amaze okusala ebyoya nfuuwiremu perfume, awo ebyoya tebigenda kuddamu.
Guys, watu wangapi washakutana na hii video? Watu wangapi washaonana na hii video? Je, ushajaribu kujiuliza huyu msichana anaongea nini? Kwa sababu najua most of the fans wangu hapa wanaelewa Kiswahili na Kizungu pekee, lakini Kiuganda they are very less ambao wanajua hiki lugha. So ilibidi nitafute Mganda nimuulize huyu msichana kitu gani ongea, kwa sababu huyu msichana ni from Uganda. Na kitu ambacho niliambiwa ni kwamba huyu msichana bana alalamika ya kwamba amepewa marashi ama amepewa zile vitu za kupaka kwa makwapa kwa sababu mwajiri wake ama bosi wake yalalamika ya kwamba huyu msichana yanuka vibaya, yanuka uvundo, yanuka tofauti, yani kama binadamu wanavyostahili kunukia hivyo. Sasa huyu msichana analalamika ya kwamba amekuwa mistreated ama analalamika ya kwamba amechukuliwa vibaya kwa ile nyumba in a way that paka wameamua kumnunulia marashi tena mengi, wakampa wakamwambia make sure that before uitwe ama before ukuje chini kwa meza ama kumeet na sisi ama kuonana na sisi, wewe wajipaka hivi vitu, wewe wajipaka ili utoe harufu nzuri. Kikweli sioni kama kuna makosa, mimi sijui kama mbona alalamike mpaka aliyefikia wakati atoa machozi, sijui. Na hiki si kitu cha kwamba kinaweza nikanifanya mimi nikaja hapa nikaanza kuongelesha watu how they are supposed to be clean whenever they are working inside hizo nyumba za watu wengine. Sioni kama ni jambo ambalo lazima ujulishwe, kwa sababu once wewe ukitoka kwenu mpaka ukiamua kusafiri kwenda nje ya nchi, wewe umejipanga, umejua uenda nje ya nchi na wewe ni mtu mzima kiukweli, wewe uko so matured. I'm very mature. Hakuna mtu ambaye anasafiri ambaye yuko chini ya miaka 20. Sidhani kama yuko, basi that's a child labor. Na kwa sababu uko na zaidi ya miaka 20, that means wewe uko mature, unajielewa, unajitambua vizuri sana, unajua jinsi gani ya kuoga vizuri, utakate, unukie vizuri, at least upendeze, uvutie. Lakini si mtu ankuita mpaka uanze kujiuliza, vipi unaye, mbona anukia hivi? Of course yes, kuna kale kasumba ka kwamba Waarabu wengine wanachukia Waafrika, kila wakiona Mwafrika hivi wanafikiria tu huyu anuka vibaya ama huyu anuka tofauti. Lakini isikwe kesi hiyo in a way that tunajiachilia kwa sababu unafikiria wewe wachukula vibaya. Jing'arisha hata pia ukirudi nyumbani, at least kule watu wanakuona kwa tofauti vile ulikuwa uko. Kuna watu ambao wanakutazamia labda walikuachilia wewe ukiwa umejiachilia sana sana. Na kwa sababu sasa umepata ile chance ya kwamba unafanya kazi kwa nchi tofauti, lazima tujue ya kwamba hata wale ambao wanadharau Uarabuni wanasema sio majuu ama sio mahali ambapo unaweza kujiringia, ama of course yes ni ujinga kukiringa, but you have to understand that uko nchi nyingine na ni ulimwengu tofauti kabisa na ule ambao umetoka. Either umetoka Tanzania ama Kenya, Uganda, you have to understand that you're in a different planet kabisa tofauti. Of course the same planet Earth, lakini sasa miendo nji zile ambavyo viko vile vitu ambavyo tunaona navyo huku nje ya tofauti ya East African yetu ni vitu ambavyo unaweza kutafuta East Africa ukavikosa kabisa kabisa. Tunajua nchi zetu ni tajiri sana, lakini sasa utajiri wa nchi zetu una wale wenyewe matajiri pekee, na wale matajiri nao peke yake wamejifichia hao kwa hao, hawawezi wakawagawanya watu wengine. Ndugu zetu hawa utajiri wao wameona watuite sisi waje watugawanyie pia sisi japo kidogo. Tumepata hiyo advantage alhamdulillah, tumesafiri, tutafanya kazi na hao. Basi tukiambiwa kitu tusichukulie kila kitu negative. Kuna vitu vingine ambavyo tuambiwa ambavyo tutajifundisha kwa maisha, tunafaa tuchukulie positive way. In a way that mtu akikuita akikwambia kuna ABCD, ukifanya hivi na hivi utakuwa bora zaidi, ichukulie in a positive way, ifanyie kazi, then utasaidika hata kesho yako pia wewe mwenyewe kama wewe. Lakini mtu akikuita akikwambia, bana, wanuka makwapa bana, na nimekununulia hizi, mnazitaje hizi zile za Nivea za kupaka kwa makwapa, tumekununulia hizi, jipake basi at least usitoke harufu. Jua hata kama walala na mwenzako, tuseme kama walala na mfanyikazi mwenzako ndani ya nyumba, alafu amnukishie hicho kiharufu, afikiri atasikiaje? Alafu wasichana sio kwa ubaya, wasichana wengi msipooga siku mbili balaa, tofauti na mwanaume za maliza hata wiki asipooga, kageuza nguo na marashi tu. Of course najua wengine watasema hao wenyewe pia hawaogi. Of course yes, sawa, lakini hebu angalia yale marashi expensive ambayo unajipaka. Mtu anaweza kuwa hata haogi Mwarabu wiki mbili, lakini yale marashi anayojipaka huwezi jua kama hata haogi. Alafu mashallah wenzetu ngozi zao za ng'ara tofauti na zetu. Kitu kidogo tu ukipanda stairs ukienda juu ukija chini balaa. So mimi nimekutana na hii video nikasema acha niwaletee hapa muione na tujifunze, japo sio jambo ambalo lafaa lisisitiziwe sana kwa sababu kila mtu yajielewa, yajitambua, lakini kuna wale pia ambao wamejiachilia, ambao wale ambao wanafikiria kwamba ani it's just normal kuishi tu kama vile ulivyo umetoka nyumbani, wakose kujua ya kwamba hata shilingi 20, shilingi 30 Unaweza ukapata marashi smart na ukajipaka, at least pia wewe ukaonekana kama binadamu kama wale wengine. Of course si lazima ujipake marashi. Kuna wale wengine ambao mili yao akishaoga akijipaka mafuta tosha. Hata wengine wanaoga mili iko tofauti. Kuna wengine hata wanaoga bila kujipaka mafuta and they're okay. So mi nimeona nikasema, ah, let me take this video to my fans so that they can learn something and they can see something from this. Of course, you're not supposed to complain from each and every situation that you are facing in life. Kuna situations zingine ambazo we have to learn from those situations. Mtu akikwambia hivi na hivi si vizuri, take it positive. Once you take it positive, just get to know that itakuelimisha wewe, itakusaidia wewe. Hata ukirudi nyumbani utakuwa umerudi na elimu kando yako. Watu wangapi wamesafiri huku wakiwa hawajui kupika, hawajui mashine zatumika vipi, hawajui vitu vingi walikuwa hawajui wakisafiri. Kutumia hizo mashine za kuosha vyombo, kuosha sijui nguo, kupiga deki, a lot of things watu kwa hawajui. Lakini hebu angalia ile knowledge ambayo wameipata after kusafiri walipofika huku. Watu wamelearn vitu vingi ambavyo walikuwa hawavijui. Lakini hebu fikiria, light ungekuja ukaambiwa hii gas haiwashwi hivi, ama hii machine haiwashwi hivi, ama hii pasi haiwashwi hivi, inawashwa hivi. Kwa sababu akikwambia hii kitu haifanywi hivi inafanywa hivi, akikwambia kitu haifanywi hivi, lazima atakwambia inafanywa hivi the correct way, kwa sababu yeye pia hawezi kubali uharibu mashine yake. Sawa, amekusaidia ama amekuharibia. Kuna vitu ambavyo we are learning from these guys. Of course hata kama wanatumistreat, lakini kuna vitu vingine ambavyo we are learning for sure. Kuna majumba mengine ambayo laiti tungeendelea kuishi kwetu tusingekutana nayo, labda wengi wetu, of course hata mimi nitasema yes, kuna vitu ambavyo, vitu kama machine tofauti ambazo labda tungekutana nazo tukiwa nyumbani tungeitwa shamba labda wengine. Lakini angalia huku mkuja kwa wewe peke yako na mwajiri wako. Mwajiri wako atakwambia ni mshamba. Unajua wazi kabisa kwenu hakuna hii. So atachukua wakati wake akufundishe, na kwa minajili, kwa sababu kufundishe, akili yake hasemi ati ya kufundisha ili kusaidie kesho, no. Ya kufundisha ili mashine yake usiharibu. Ili akikwambia mashine yangu bana tumia hivi na hivi na hivi na hivi. At least hata wewe kesho pia ukija ukiwa na nguvu unaweza kaona mashine yako na ukaitumia vile ambavyo mwenyewe unataka. Na ukiwa na mtu ambaye umemwajiri kazi pia wewe unajua jinsi gani ambavyo utamcontrol. Kwa sababu the way these guys are controlling us, kuna venye tuna control vizuri na wengine na control mistake, yani ile na control vibaya. Sasa kama umejua kama umecontrol vibaya, kesho ukija ukiandika mfanyikazi utajua kabisa hii njia ambayo na control mfanyikazi wangu sio sawa, kwa sababu nilikuwa na control hivi na control hivi na sikupenda. So huyu pia siwezi nikamcontrol hivi. Na kama uko control vizuri, ukifika nyumbani at least unaweza kusema yes, of course mimi kuna mtu ambaye anisaidia watoto wangu, nifanyikazi watoto wangu, acha nimcontrol hivi hivi ndio vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa na control hivi. So we are learning, of course tunajifunza na tunafunzwa mambo mengi sana. Hao wenyewe hawajui kama sisi wanatufunza, lakini sisi we are gaining a lot from them, kuanzia pesa mpaka elimu, na kuanzia vifaa mpaka vitu ambavyo macho yetu ambayo yanafunguka yanaona vitu ambavyo tusingevionana navyo. Of course watu wengi watasema ni lakini this is the reality. It's hard to accept it, lakini that's the reality. Huu ndio ukweli. Tunaweza tukakataa tukasema wanatumistreat, si watu wazuri, sijui ni na nini na nini na nini, lakini let's understand that we came here to work. Tulikujia hapa, tulikujia pesa. Kati ya nchi zote hizo tuliziacha za uzunguni, za wapi kokote, but we decided to travel to Arab countries, kumaanisha zinatusaidia. So all those guys ambao wako nchi nyingine ambao wanatamani sana wasafiri nchi za Arabuni, it's safe guys, usiambue na mtu. Of course unaweza pata mahali ambapo hapako safe, na ziko njia zile ambazo zinaweza zikakusaidia ukafanya nini, ukajitoa. So it is what it is, and this is KG Chipande guys. Please make sure that you subscribe, like and share the video.